Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, ndugu wapenzi watazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili kabisa, tarehe ni 11 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2020. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya Tanzania. Naam. Basi kama ilivyo kawaida tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba kocha mpya, posho mpya, kaze ni noma, mechi 4 kazi imeisha. Naam, hiyo ni Dar es Salaam Young African. Mechi ya kirafiki leo siku ya Jumanne ni Simba vs Ndanda ambayo game itapigwa saa 11 jioni katika uwanja wa Chamazi. Naam, hiyo ni mechi ya kirafiki kati ya Simba vs Ndanda. Naam, Simba ni dozi nene. Naam, habari picha hii hapo tunaona kikosi Simba hapa kikiweza kujifua na mjadala mashabiki ndani katika taifa yote ipata katika ukurasa wa pili. Arsenal nao wajipanga kumtema Mesut Ozil. Naam, njooni tuwape raha. Ni nini? 10 big yao. Naam, au ni klabu ya Taifa Stars wakiweza kuwakaribisha Burundi. Naam, siku hii ya leo ya Jumapili. Naam, gazeti la Mwana Spoti katakiwa mchezo wa burudani kurasa zake za nyuma hapa inatujuza kwamba issue ya Gareth Bale iko hivi ikoje. Ukizama ndani unapata taarifa kindani zaidi. Hapa nasema sasa basi Arsenal ya tafuta upenyo kumuacha Mesut Ozil. Naam, hiyo ni klabu ya Arsenal. Naam, tukiachana gazeti la Mwana Spoti, tuangalie gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku ya Jumapili ya leo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba mzimu wa wanafunzi kujinyonga watikisa Kyela. Na mzimu wa wanafunzi kujinyonga watikisa Kyela. Taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. City hawajakata tamaa na Messi. City hawajakata tamaa na Messi. Naam, hapa tunaona Pep Guardiola hapo akiweza kutoa ujumbe huo. Wagombea sasa siku za hesabika. Wagombea sasa siku za hesabika. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 4. Naam, hapa anasema kwamba Chadema wataka NEC iweke wazi ilichochapisha karatasi za kupiga kura. Chadema wataka NEC iweke wazi ilichochapisha karatasi za kupiga kura. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 4. Naam, gazeti la Mtanzania ili fikra ya kinifu kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani najijuza kwamba Original Social awatoa Sancho Haaland. Original Social awatoa Sancho Haaland. Okay, kindani zaidi hiyo taarifa utaipata katika ukurasa wa 25 wa 23. Rekodi za Ibeba Stars ikikabili Burundi leo. Naam, hiyo mechi ya kirafiki kati ya Tanzania na Burundi. Kikosi cha Tanzania bila kusahau kikiongozwa na Mbwana Ali Samatta, huyo ni captain wa Taifa Stars. Okay, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa panajuza kwamba tukianza na mahubiri ya Jumapili leo, muumini anasemaje? Anasema kwamba uhuru wa Mkristo una wajibu. Uhuru wa Mkristo una wajibu. Na baba paroko anatujuza hivyo. Taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Habari kwenye habari inasema kwamba Saifu Amaindi mgombea wa uraisi kimafumbo. Okay, hiyo ni Maalim Seif Amaindi mgombea wa uraisi kimafumbo. Naam, hapa nasema kwamba Chadema na NEC wapishana hoja nne. Moja ya hoja ni tuhuma za kubadilishwa kwa mzambuni wa karatasi za kura. Okay, na mambo ya uchaguzi hayo. Lissu naye apokewa kishujaa jimbo lake Singida. Okay, inapendeza. Kama TRA ya NASA simu 2800 za magendo. Aha, anasema kwamba Stars Burundi mambo yote kwa Mkapa. Naam, inapendeza. Anasema kwamba Kafu yazuiwa kampeni Mtwara mjini siku 10. K. Barozi China ataka uchaguzi mkuu Tanzania usiingiliwe. Huyo ni barozi wa China Ataka uchaguzi mkuu Tanzania usiingiliwe. Gazeti la Mwananchi tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Stars Burundi mambo yote kwa Mkapa. Okay, hapa tunaseka huyo captain Mbwana Ali Samatta akiwa na mwenzake hapa katika habari picha akibebana na inapendeza. Hapa nasema kwamba Lipuli Boma zaanza kusaka ubingwa daraja la kwanza. Okay, tuachane hilo gazeti, tuende gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, siku ya Jumapili kabisa tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka ni 2020, na tujuza kwamba ujenzi chuo cha kupambana na ubaguzi wa rangi wakamilika. Naam, napenda kwamba Mwinyi mwogopeni anayechezea amani. Hiyo ni Mwinyi anasema mwogopeni anayechezea amani. Tanzania yapania kuongoza uzalishaji korosho Afrika. Okay, inapendeza. Rais Shein afichua siri kampeni za Dr. Mwinyi. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 3. Rais Shein afichua kampeni za Dr. Mwinyi. Okay, inapendeza. Tukigeuza nyuma ile gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Queen Darleen apata mtoto wa kike. Okay, inapendeza. Taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa 21. Stars ya ahidi raha leo. Stars ya ahidi raha leo. Okay, Carry Horns bado kiwango Mwambusi. Okay, taka taarifa yote zama ndani katika gazeti lako la Habari Leo utapata hiyo taarifa kindani zaidi. Kocha Azam azitimbia Simba na Yanga. Kocha Azam azitimbia klabu ya Simba na Yanga. Okay, Dr. Bashiru, ili gazeti la Mzalendo kurasa zake za mbele kabisa natujuza kwamba Dr. Bashiru atoa msimamo Tanzania haifundishwi jambo. Okay, Dr. Hussein Mwinyi kuvalia njuga matumizi bora ya ardhi. Na ripoti mbili za utafiti, rais ni Dr. Magufuli. Hizo ni ripoti mbili za utafiti, nasema rais ni Dr. Magufuli. Kiongozi ACT ajiunga CCM ghafla baada ya hotuba ya Mama Samia. Okay, taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili gazeti la Mzalendo. Ili tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Stars Burundi ni mechi ya heshima. Okay, inapendeza. RT ya kasirishwa na waandaaji marathoni. Na KMC nayo Yanga kupigwa Mwanza. Hiyo ni mechi kati ya KMC na Dar es Salaam Young African kupigwa katika jiji la Mwanza. Na Haaland na Jadon Sancho watajwa United. Okay, naam, hiyo ni tetesi za mastaa majuu. Jamvi la habari kurasa za mbele kabisa siku ya leo inatujuza kwamba China yaridhishwa amani, haki, mchakato uchaguzi. Balozi wake asema wameshuhudia kampeni za kistaarabu, staha na amani, abainisha hawana shaka na uchaguzi kuwa wa huru na haki. Ayataka mataifa mengine kuheshimu uhuru na mipaka ya Tanzania katika kipindi hiki. Taarifa hiyo utaipata kindani zaidi katika ukurasa wa 4. Balozi wa China aridhishwa na amani, haki, mchakato wa uchaguzi. Okay, inapendeza. Tulimchagua Magufuli ameweza, tumchague tena Majaliwa. Okay, ni Kassim Majaliwa. Hiyo ni jamvi la habari. Tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Majaliwa mgeni rasmi Taifa Stars vs Burundi leo. Aha. Atletico Madrid nao wakerwa na mbinu walioitumia Arsenal kumsajili Patel. Okay, naam, hizo tetesi za mastaa majuu. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti ambayo nikuletea siku hii ya leo, siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi ni wa 10. Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi jaribu kubonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata hizi taarifa za habari. Tukianza na magazeti asubuhi na mapema mubashara kabisa na kuletea magazeti yote katika kurasa za mbele na za nyuma yale yanayojiri humu Tanzania. Basi nawatakia Jumapili njema, bila kusahau siku ya leo ni mechi ya kirafiki ambao ni inapigwa mtanange Tanzania na Burundi, bila kusahau kikosi cha Tanzania Taifa Stars kikiongozwa na Mbwana Ali Samatta ameshatua kabisa jijini Tanzania kuweza kuongoza kikosi chake hichi cha Tanzania. Basi nawatakieni Jumapili njema na iliyo tulivu. Asante.